Kwa majina unatambulika kama nani?
Naitwa Issaka Mgogo, ni mwenyeji wa Mbalizi.
Tunaona tukio zima sasa mpaka sasa tuko katika makaburi haya ya Nambwaga ambapo sasa tunatarajia sio muda mrefu tunaelekea kupumzisha mwili wa marehemu.
Ndio.
Labda sasa wewe kama mlengo ambaye ulikuwepo mwanzo mwisho wakati wa tukio, unaweza ukaieleza vipi jamii kuhusiana na tukio hili ambalo la mtoto huyu ambaye aliingia kwenye maji?
Nashukuru sana ndugu mwandishi. Huwa mimi kwanza sio mara ya kwanza kutokea tukio hili na kuogelea pale.
Ndio.
Hii inaweza ikawa ni mara yangu ya pili.
Ya pili,
Mara ya kwanza walikuwepo watoto wawili walizama pale. Tulifanya kazi hiyo ya kuokoa. Lakini tukio hili lililokuja la sasa, tulipofika pale tukaingia moja kwa moja. Nilikuwa mtu wa kwanza kwanza, nikaona pale watu wamefika, alafu asilimia kubwa wanaogopa kwamba nani aanze.
kuingia kwenye maji.
Lakini kwa sababu tayari mimi nilikuwa na uzoefu, nilishawahi na najua kuogelea, nikawa mtu wa kwanza nikaanza. Tukawa na kijana mmoja ana rasta, tukaingia, akanifuata.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa wawili, nikapata nguvu, akaongezeka baadaye mtu wa tatu, tukawa watu watatu siku ya kwanza. Ndani tukiwa watu watatu tunaendelea kutafuta.
Labda sasa kabla hapo tunaona mtoto yeye aliingia kwenye mtaro ule mtaa wa Kabale.
Sawa. Sawa.
Lakini ilikuwaje kwaje mpaka mkaenda sasa kuingia katika eneo lile la NDULILO?
Kuna watu waliotoka kule Kabale walikuwa wanashuka na ule mfereji, wakafika mpaka eneo ambalo sisi tunakaa ambapo ni jirani na NDULILO.
Ndio. Ndio. Ndio.
Walipofika eneo lile tukawasogelea, tukawauliza, mmetafuta kwenye mfereji vizuri?
Ndio.
Wakasema tumetafuta vizuri, hatujamuona. Muda huo maji yalikuwa yameshapungua kwenye mfereji tayari. Kwa hiyo akawa ni machache, akasema yangekuwepo kwa mferejini ilikuwa rahisi kumuona, kwa lazima ameenda NDULILO, kwa sababu huwa mara nyingi watoto wengi wakipotea wanapatikana pale NDULILO.
Ndio.
Kwa hiyo wengi wakajua moja kwa moja na maji yale, kwa sababu yalikuwa hayana, sio mengi sana, wakajua hayajampeleka mbali, yuko NDULILO.
Ndio.
Tukatoka pale tukaenda pale NDULILO. Sasa tulipofika NDULILO, sasa wa kwanza kuingia ndio nikawa mimi, na baadaye akaja huyo jamaa mmoja rasta dogo mfani hivi, tukaingia naye, akaongezeka na mtu wa tatu, tukawa watu watatu, tukaendelea kuzama pale.
Ndio.
Muda huo maji yalikuwa machache, lakini katikati ya zoezi la kumtafuta yalikuja maji kutoka mjini mengi yaliyojaa. Yalipokuja ile maji tukakimbia, tukatoka, watu walipiga kelele sana, tukatoka. Tulipotoka ilikuwa tayari muda umeshaenda, tukalala. Kesho yake tulipowahi, tulipofika nikamtafuta yule last ambaye tulikuwa naye, bwana, hapa maji yale yalijaa jana. Sasa inawezekana mtoto atakuwa ameenda, atakuwa amepitiliza, au atakuwa labda yupo hapa.
Yana amepitiza na mto.
Sasa watu wengine watangulie mbele waende kumfuata kule, wapite ndani ya maji wakiwa wanatafuta kufuata mto.
Okay, kufuata mto.
Lakini wakati huo tukaingia tena ndani ya maji kujaribu kutafuta tafuta pale, kwa sababu sehemu ambayo huwa mara nyingi matukio yanatokea. Tukaendelea kutafuta kwamba ili tuhakiki vizuri zaidi.
Ndio.
Lakini tulipokuwa tunaendelea, ile maji yalikuwa ni mengi, yakawa yanaporomoka kwa kasi kidogo. Baadaye wakaamua kuanza kuziba ile maji kwamba yachepuke njia nyingine ili yapungue.
Ndio.
Yalipokuwa yakizibwa ile maji, kwenye zoezi ya kuzibwa akaja mganga.
Mganga.
Mganga alipoletwa, alipofika mganga, kundi lote la watu likaondoka.
Ndio.
Lilipoondoka likaenda kumsikiliza yule mganga atakachosema.
Mganga.
Mganga akawaambia watu, akawaaminisha kwamba mtoto yuko hapa.
Hapo NDULILO sasa.
Alienda pale akaangalia angalia. Muda huo kwanza mimi wanaposema kuja mganga nilikuwa sijajua mganga anayekuja ni nani.
Ndio.
Lakini bila kuficha, baada ya muda fulani nikamuona aliyekuja. Watu wakasema, alipokuja akajieleza pale kwamba yeye alitoa watoto wawili miaka kati ya mingapi iliyopita nyuma.
Ndio.
Alipojitambulisha, alafu kuna watoto walizama pale relini.
Ndio.
Mganga akasema hapo nilitoa wale watoto mimi.
Ndio.
Mtoto mmoja akasema nilitoa. Kwa hiyo watu akaeleza kwamba hata hivi naumwa, niliumia mguu, anachemea mguu yule mganga.
Ndio.
Na akasema na uvimbe. Kwa hiyo uvimbe huu watu wananitega, watu wananipiga majungu, yani watu wanaona kazi yangu wanaipiga vita mpaka matatizo yananikuta.
Ndio.
Kwa hiyo watu pale wakaumia kwa namna moja kwa tukio lile alivyojieleza mganga. Lakini baada ya muda wakasema tuchange hela, watu wachange hela kwa ajili ya mganga ili kazi yake ifanyike.
Ndio.
Zikaanza kuchangwa pale, watu wa kutoa, wakati wakawa wanajitolea kwa ajili ya kwamba mganga huyu ndiye anayetoa Watoto pale, watu wanaozama pale.
Ndio.
Basi yule mganga mimi alikuwa muda huo anaongea pale, hatukuonana macho kwa macho. Lakini baadaye tulipoonana macho kwa macho akakumbuka. Kuna historia ya nyuma kuhusiana mpaka tunafikia hatua watu wamefika wanaamini kwamba watoto wako pale, na wanaamini kwamba watoto wako pale ili watolewe mpaka aje mganga au aje kiongozi yote wa kimila, chifu au nani.
Ndio.
Wanaamini hivyo. Labda nirudishe historia ya nyuma. Historia ya nyuma, wale watoto wawili waliozama tulikuwepo, tuko wengi. Na kuna historia ya watoto wa nyuma.
Ndio.
Wale watoto, mtoto mmoja namfahamu mama yake alikuwa anaitwa Viki wa Mwalende. Yule mtoto wa kwa Viki, wakati tunaogelea, mtu aliyemtoa wa kwanza nilikuwa ni mimi.
Wewe ndio ulimtoa sasa.
Ndio niliyemtoa mtoto wa Viki. Nilipomtoa nikamweka pembeni. Nilipomweka pembeni akaja tukaingilia, tukaendelea kuogelea, tuliweka pale mwanzi. Tulipoweka mwanzi tukawa tunatafuta mtoto wa pili. Pale pale tulipotega mwanzi, nilizama, nilienda nilimgusa mtoto wa pili mimi.
Ndio.
Baada ya kumgusa nikasema, jamani, eneo hili litakuwa lina mtoto mwingine. Kuna jamaa mmoja tulikuwa tunaogelea naye, alikuwa kama anatuzamisha fulani, lakini yule jamaa akasema nigusa mimi. Aliposema hivyo sisi tukatoka. Tukasema hapa mbona tunazamishana kama tunazamishana wenyewe, hebu tutoke. Tulipotoka tukasema liingie kundi lingine, liliingia kundi lingine. Kuna mzee mmoja mndari, ila kwa jina simkumbuki, na hata kisura kidogo, ni miaka mingi, muda mrefu umepita sijawahi ona naye. Yule mzee mndari akazama, akawa anazama pale pale. Baadaye alitoka nje, alikuja kuniuliza mimi yule mzee, akaniambia ni sehemu gani umegusa mtoto? Nikamwonyesha, nikasema pene unapoona ule mwanzi zama pale pale. Yule mndari akazama, yule alizama karibu kwa muda mrefu, anazama anatoka. Kuna muda yule mndari alizama, alikuja aliibuka na yule mtoto. Alipoibuka na yule mtoto akatoka naye nje. Watu waliokuwa, kuna kundi fulani la vijana alieleweki lilitoka wapi. Mtoto ametolewa na mndari, lakini wakawa wamembeba yule jamaa. Baada ya dakika 5 wakambeba yule jamaa ambaye wanasema mganga huyu. Wakambeba juu juu.
Kushangilia, kwa kitendo cha kushangilia.
Kushangilia. Lakini tukio ile tumemaliza pale tukaondoka. Mimi nilivyoondoka nyumbani nakumbuka babu yake marehemu baada ya kuisha msiba alikuja nyumbani kunishukuru kwamba asante kwa ajili ya kazi ile. Nikasema hapana mzee, mwenye kupewa sifa na utukufu ni Mungu. Sisi tumetumika kama vyombo tu, tumetumika kama watu ambao Mungu ametupa ujuzi. Kwa lazima ujuzi huo pale jamii inapohitaji tufanye, tunafanya. Bali yule mzee akaondoka.
Lakini kwenye taaluma yako wewe sasa, kwa sababu tunaona yule ni mganga, lakini wewe pia na wewe ni mganga au ni mtu tu ambaye uliamua tu kutumika kwa sababu ilikuwa ni tukio la kutoa msaada
Ndio. Ndio. Hapana, mimi sio mganga wala sina ujuzi wa aina yoyote wa uganga.
na
Ila nina ujuzi wa kuogelea.
wa kuogelea tu?
Mimi ni mwogeleaji. Kwa hiyo hata pale nilikuwa nimejitoa kwa ajili ya kwenda kuogelea, kwa ajili ya kuisaidia jamii, kwa sababu nafahamu jamii watu, asilimia kubwa watu wengi hawajui kuogelea. Kwa sababu mimi na fani hiyo nikaingia kuogelea.
Haukuogopa kwa sababu lile eneo wanasema sana ni hatari na ni matukio mengi ya hatari yametukia pale kwenye lile eneo la NDULILO. Sasa wewe haukuogopa kuhofia kwamba labda unaweza ukahatarisha maisha yako?
Hapana, sikuogopa. Kwanza kitu kimoja ambacho mimi nilienda pale, mimi namwamini Mungu.
Unamwamini Mungu.
Namwamini Mungu na sikusikiliza maneno ya mganga, kwa sababu hata siku zile tukio lile la nyuma lile mganga alikuwepo. Kuna mganga alikuja ambaye tofauti na yule.
Sasa tuende kwenye tukio la sasa hivi.
Sawa.
Nini ambacho wewe umejifunza mpaka sasa, kwa sababu tukio eneo lile pale nguvu ya wananchi imetumika kuhakikisha sasa kwa kuamini kwamba mtoto yuko pale. Nadhani ikiwa ni siku ya tatu leo wakimtafuta, tukimtafuta na baadaye tunaambiwa hayuko pale, yuko chini. Nini ambacho wewe umejifunza na unaweza kaeleza?
Mimi nilichojifunza hasa, natamani na wananchi wenzangu wajifunze hicho. Kuna matukio yanapotokea kwenye jamii, hasa tutangulie sana kumwamini Mungu. Kwa sababu wengi sana wanakuja, kuna mtu anakuja anaweza akatumia technical, yani kuna wengine matukio yale anaona kama ni technical au advantage ya kujitajia, kujitengenezea umaarufu.
Ndio.
Swala ambalo ni baya sana, kwa sababu wewe kama ni fundi, zama kama fundi na utumie ufundi, lakini usiaminishe jamii ukawaambia kwamba yuko hapa, hayuko pale. Kwa sababu naongea hivi, mimi nakumbuka hata tulie tukio la nyuma tuliambiwa hapa kwenye jiwe tofauti na tunapo tuliambiwa yuko kwenye jiwe hili, nilizama pale mimi na wenzangu tukazama pale jiwe, hayupo, lakini tulikuja kumkuta kwingine tofauti na pale.
Sasa wananchi wameingiliwa sana na kuamini kwamba waganga, mganga akisema basi ni kweli iko hivi kwamba yuko hapa, lakini wakati mwingine tunaenda pale tunaogelea kama tukio lililotokea sasa, tumeambiwa pale, tumezama, tumetumia ufundi wote, tumezama, tumeenda kule kona zile, na tulidili sana kwenye kona ile ile ambayo tuliyotoka miaka kadhaa iliyopita, tukadili sana, tukazama pale, lakini hatukupata kitu.